Wazazi na walezi wametakiwa kuwa karibu na watoto wao ili kuondosha tabia ya kukaa na msongo wa mawazo. Ameyasema hayo mjumbe wa ZUPSA kutoka Chuo Kikuu cha Zanzibar University ZU, ndugu Sakhia Saleh Salum, wakati akitoa elimu ya afya ya akili kwa wanafunzi wa Chuo cha Mafunzo Vocational Center katika ukumbi wa chuo hicho Kilimani. Amesema lengo la kutoa mafunzo hayo kwa wanafunzi ni kupunguza msongo wa mawazo kwa vijana ili waweze kuishi kwenye ndoto zao walizojiwekea.
Watoto ni miongoni mwa watu ambao wanafikwa na matatizo tofauti tofauti ya kisaikolojia. Kwa sababu watoto wanapitia changamoto nyingi katika maisha yao. Kwa mfano, changamoto hizo watoto wanapitia masuala ya udhalilishaji, watoto wanapitia changamoto za nyumbani wanavyoishi na wazazi wao. Unakuta mtoto anaishi na mama wa kambo, maisha yake kule anakuwa ni tofauti kabisa, anaweza akapitia yale manyanyaso kutoka kwa mama na pia wale watu wengine ambao wamemzunguka. Kwa hiyo kwa watoto wanaipataje elimu ya kisaikolojia? Mtoto kwanza anapata elimu hii kupitia skuli, na ndio maana sisi wanasaikolojia tunatakikana tuwepo kila sehemu. Mtoto anapokwenda skuli anakutana na daktari wa magonjwa ya akili ambaye ni mwanasaikolojia. Kwa hiyo kule watoto wanafunzwa jinsi yao wanavyotakiwa waweze kujikinga wao wenye wao kutokana na udhalilishaji tofauti tofauti ambao unaweza kuwafika, lakini pia wachukue hatua gani pale ambapo wamefikwa na haya matatizo ili kuweza kujiweka katika sehemu salama. Lakini pia mzazi ndiye mwalimu wa kwanza kwa mtoto. Kila mzazi ana jukumu la kuweza kumfahamisha mwanawe jinsi gani maisha yanavyokwenda sasa hivi. Sasa hivi maisha yetu yapo zaidi kiteknolojia. Hivyo mtoto kwa mzazi wake ndiyo mwalimu wa kwanza kuweza kumjuza nini kinaendelea katika maisha.
Akitoa wito kwa jamii, amesema ni vyema wazazi kujifunza mambo mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii ili iweze kuwa fursa kwao kwa kuwafundisha mema watoto wao kwa lengo la kuondosha changamoto zinazowakabili watoto wao.
Wito wetu kwa jamii ni kuwa kwanza wawe awareness, kwamba wawe na hii awareness ya elimu ya kisaikolojia. Mzazi akishakuwa na awareness hii, na awareness hii mzazi anaipata kupitia vitu tofauti tofauti, kwa mfano hizi social media, katika vyombo vya habari. Sasa hivi alhamdulillah imekuwa na mwendelezo mkubwa kwamba hizi elimu za kisaikolojia zinatolewa katika vyombo vya habari.
Kwa upande wao, wanafunzi wa Chuo cha Mafunzo Vocational Center wamesema watafanyia kazi mafunzo hayo kwa lengo la kupunguza matatizo yanayotokana na msongo wa mawazo.
Kuwashukuru hii taasisi ya walimu kutoka ZU kuhusiana na kutupatia elimu ya saikolojia. Kwa ujumla leo tuna furaha kwa kiasi kikubwa kwa sababu hapo awali na hasa tukiangalia katika miongoni mwa jamii zetu nyingi ni watu ambao wamekijiweka katika hali ya kukata tamaa na wengine kufikiria kwamba hawawezi kufanya jambo lolote, lakini kiuhalisia kumbe ukipata elimu hii ya kisaikolojia kuna mambo mengi sana ya kujifunza. Moja ni kuhusiana na hata kwa upande wa tabia njema katika familia yetu, lakini kimsingi awali na hayo, elimu hii inatuendeleza kuweza kutafakari kuhusiana na mifumo hata ya maisha yetu kwa ujumla.
ZUPSA kutoka Chuo Kikuu cha Zanzibar University ambayo imeandaa program ya kutoa elimu juu ya afya ya akili ambayo imetuzunguka katika mazingira yetu. Kwa katika ukumbi wa Chuo cha Mafunzo Zanzibar, mimi ni Machano Mgeni Khamis na hii ni Mafunzo Online TV.